Ingine. Tulikuwa na mama mmoja akawa na watoto wake wawili, na tukawa na mtu mwingine alikuwa ni wazimu, na si wazimu sana, alikuwa anaelewa tu mambo vizuri. Mama huyu alikuwa anafanya biashara ya hoteli. Kwa hivyo kila wakati huyu wazimu alikuwa amezoea. Kwa hivyo ni kuamka asubuhi aende pale apate breakfast, ataenda sunguke sunguke tena, anajua wakati wa lunch atakuja tena apate lunch, tena ataenda shughuli zake, tena atarudi wakati wa saba. Mama huyu alikuwa mzuri, akatendea huyu wazimu karibu muda wa miaka mingapi? Miwili. Lakini shetani naye ni nani? Akaingia kwa akili ya huyu mama. Mama akakaa wakati fulani jioni, akaanza kupiga hesabu. Breakfast huyu mtu anakula kwangu shilingi 50, akija lunch nampea karibu ya 100, akija saba nampea karibu ya 100. Sasa kwa siku huyu mtu anakula pesa ngapi? 250. 250 kwa wiki moja akachapa hesabu, kwa wiki ingine mwezi mmoja akachapa hesabu. Na je, sasa kwa miaka miwili alikuja kugundua ya kwamba huyo mtu amemkula pesa mingi, pesa yenye angekuwa hata kama anasave angekuwa amenunua plot ama amejenga nyumba nzuri. Akaanza kujiona watu nakaa hivi hivi, lakini kumbe pesa zangu zinaenda, huyu mtu anafanya nini? Anakula. Mama akaona njia nzuri, kwa sababu siwezi kumtorosha hapa. Unajua wazimu vile wanaenda hoteli au wajakora wanaingia hapo, huwa wanafanyiwa nini? Hata wanachapwa, si ndio? Wanafukuzwa waende kabisa. Lakini huyu akaona huyu mtu amenizoea sana, sasa nifanye nini? Akaamua njia moja tu, njia rahisi ni kumaliza. Njia rahisi tu ni kumaliza huyu mtu ili asinisumbue. Kwa hivyo akachukua mandazi akajifanya ako busy siku hiyo, hata kuwa kaambia wazimu ya kwamba leo ninatoka, chukua haya mandazi utakula baadaye. Wazimu akatoka na mandazi mawili, moja iko na sumu, ingine haina sumu. Wazimu.